Sakata la maji yanayotiririka kutoka katika mabwawa ya maji ya mgodi wa kuchimba madini ya dhahabu Acacia North Mara yanayolalamikiwa na wananchi wa vijiji vinavyozunguka mgodi huo kwa kudhaniwa kuwa na kemikali za sumu na kuharibu vyanzo vya maji, pia kuathiri binadamu, mifugo na mimea, limechukua sura mpya baada ya serikali kuamua kuchukua sampuli zaidi ya 9 za maji ili ziweze kupimwa na kampuni tofauti tatu tofauti na majibu sahihi ya maji hayo kwa kuwa na sumu kuletwa kwa wananchi. Zoezi hilo ambalo limedumu kwa zaidi ya saa 6 katika kuchukua sampuli za maji hayo limesimamiwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, baada ya wananchi kudai kuwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 serikali imekuwa ikishindwa kuchukua hatua katika kuwaondolea kero hiyo. Habari zaidi na mwanahabari wetu Jumanne Ntono.
Akiongea na wananchi wa vijiji vinavyozunguka mgodi wa Acacia katika maeneo yalipo maji yanayolalamikiwa, naibu waziri Luhaga Mpina amesema kwamba serikali ya awamu ya 5 haipo tayari kuona wananchi wanaendelea kulalamika kila kukicha. Ndiyo maana imeamua kufanya uchunguzi wa maji hayo kwa kutumia kampuni tatu tofauti ili kubaini ukweli wa malalamiko ya wananchi.
Serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli haiko tayari kabisa kuwaona wananchi wake wanalalamika mambo alafu watendaji wake aliotupa sisi zamana tukawa tumekaa bila kuyashughulikia. So hili haiwezekani, miaka nenda rudi tunazungumza jambo moja tu. Lazima tatizo hili lipate ufumbuzi wa kudumu na wa mwisho. Kwa hiyo nataka nikuambieni kwamba tumekuja na wataalamu wa aina tatu. NEMC wenyewe kama wasimamizi wakuu wa mazingira, lakini tumemleta nani SGS kama wataalamu wa maabara, lakini tumewaleta na TBS kama wataalamu wa maabara, watu wawili. Tunataka wale wote wakapime kila mtu kivyake, halafu matokeo tutashare matokeo.
Je, ni nini kauli ya serikali kwa wananchi?
Kwa hiyo ninachotaka niwaambieni wananchi kwamba ni jinsi gani tu serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ambavyo inajitahidi kuona matatizo yanashughulikiwa kwa kiwango kinachotakiwa. Na tunaendelea kusema kwamba hatutawaangusha. Tumechukua hizi sample mbili hapa, tunaenda kumalizia hiyo ya mwisho, na baadaye majawabu yatakapotoka, kama nilivyoahidi kwamba nitawaletea majawabu tena mimi mwenyewe kuja kuyatangaza. Nataka hili jambo mpaka lifikie mwisho niwe nimelisimamia kwa ukaribu na kwa uhakika.
Pia naibu waziri Mpina ameitaka kampuni ya Acacia kumaliza malalamiko ya Juma Maunchani ambaye nyumba yake iligongwa na gari ya kampuni hiyo hivi karibuni.
Na nyinyi watu wa kampuni, mbona mnashindwa kutunza haya mahusiano na wananchi? Mbona jambo dogo tu? Nyumba ile mzee huyu mngekuwa mmeshamuita sasa mkazungumza naye, mkajua gharama zake zinakuwaje, hata kama ni kuijenga upya au kumfidia pesa, mngekuwa mlishajua. Kwani ni jambo dogo lizungumzwe muda mrefu na watu tuna kazi nyingi za kufanya. Hebu lifanyeni ndani ya wiki moja, huyu mzee muwe mmefikia hatima yake. Sawa.
Katika kipindi cha siku 18, naibu waziri Mpina amefanya ziara ya kushtukiza mara mbili katika eneo la mgodi wa Acacia akiwa na lengo la kumaliza malalamiko ya wananchi kuhusu maji yanayotiririka kutoka mgodini na kuelekea katika makazi ya wananchi. Jumanne Ntonu, Star TV, Mara.